Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo shule zimefunguliwa. Leo ni tarehe 8. Kwa kutoka leo tarehe 8 tulikuwa tunategemea watoto waripoti shule, na mara nyingi siku hizi za awali panakuwa pana changamoto, unakuta watoto kadhaa bado hawajaripoti, lakini tunategemea tuwapate tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa siku ya mwisho kupata watoto. Kwa hiyo naomba kuanzia leo hii maafisa elimu kata, watendaji kata na timu yote ambayo inajua kwamba mimi ninahusika na masuala ya elimu waanze kufanya ufuatiliaji wa watoto wote ambao walitakiwa kuripoti shule ambao bado hawajaripoti shule, ili tuweze kujua kama kuna watoto wenye changamoto tofauti, changamoto maalum tuweze kuzifanyia kazi. Ambao hakuna changamoto maalum, ni uzembe tu, mzazi kaamua kuto kumpeleka mtoto shule haraka, basi tuweze kuwashughulikia. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ni kwamba kutoka leo tarehe 8 tunaiweka tarehe 9 na 10 ndio siku za mwisho za watoto kuweza kuripoti shule ambao hawana changamoto. Kwa hiyo mzazi, kama mwanao ana changamoto maalum na hujaripoti shule, umeamua kukaa naye, sisi tutakuchukulia wewe kama ni moja kati ya wahalifu wanaorudisha nyuma maendeleo ya watoto katika sekta ya elimu, na tutakushughulikia kulingana na mujibu wa sheria, kanuni ambazo zipo zimewekwa vizuri kabisa. Kwa wazazi wote huko, tukae mkao wa kula. Januari imefika, watoto warudi shule waweze kusoma. Elimu ni bure. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshalipa ada za watoto wote. Kwa wale wenye changamoto tujue, ili tuweze kujua tunasaidia vipi, lakini lengo ni watoto wote warudi shule na wasome. Kwa maelekezo yangu mimi ni hayo, mpaka Jumatano ni mwisho. Tunataka tupite tena Alhamisi tuangalie kwenye shule zote watoto wameripoti na hakuna ambaye amebakia nyumbani. Hiyo ni kuanzia awali mpaka sekondari.
Nakushukuru sana.